Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa. Hii bwana inahusiana na Harmonize Konde Boy pamoja na KALIGRAPH JONES, moja kati ya marapa wakubwa sana hapa Afrika. Nadhani unafahamu hilo, tumeshazungumzaga sana na nimeshakuelezea kabisa kwamba KALIGRAPH JONES ni mtu gani hapa Afrika. Ni kwamba katika marapa 10 bora hapa Afrika, basi mmojawapo ni KALIGRAPH JONES ambaye yeye ndiye rapa pekee ambaye anaiwakilisha Afrika Mashariki. Rapa huyu bwana anatokea kule 254 nchini Kenya. Sasa KALIGRAPH bwana ni moja kati ya marapa ambao ameshaachia track nyingi sana kali. Huyu jamaa ameshawahi kuingia kwenye battle na msanii kutoka Nigeria na akampiga kwa mashairi mpaka jamaa akablow akarudi nyuma. Sasa baada ya hayo yote bwana ni kwamba KALIGRAPH JONES bwana ameshafanya kazi na wasanii wengi tu wa hip hop hapa Tanzania, wakiwemo wakina Roma, Billnass na wengine kibao, wakina Stamina na wengi sana. Lakini kwa upande wa wasanii wa Bongo Flava hatujamuona KALIGRAPH JONES akiwa ameshirikiana na wasanii wengi kama ukilinganisha na upande wa hip hop kutoka hapa Bongo. Sasa this time around bwana KALIGRAPH JONES naweza kusema kwamba kwa mwaka 2023 atakuwa amekuja, yani amefanya uchaguzi mzuri sana kufanya kazi na Harmonize. Umeona eh? Ni uchaguzi mzuri sana kwa sababu wasanii wenzie wote ambao wamefanya kazi na Harmonize nadhani sasa hivi wamejitengenezea fan base kubwa sana hapa Bongo, kama kina Otile Brown na wengine kibao, ngoma zao zilikuwa ni hit song na zikawafikisha sehemu. Umeona eh? Yani kitu ambacho kinashangaza, unakuta kwamba Harmonize anafanya kazi na msanii wa Kenya kama Otile Brown, afu unamkuta Otile katika nomination kibao za tunzo, lakini Harmonize yupo huko. So tukirudi kwenye point ya KALIGRAPH ni kwamba KALIGRAPH bwana, siku kadhaa zilizopita tulimuona KALIGRAPH JONES akiwa yuko location na Harmonize wakiwa wanashoot video ya ngoma fulani hivi ambayo ilikuwa bado haijatoka kabisa na hata kionjo tulikuwa hatujawahi kukisikia. Lakini siku hii ya leo bwana ni kwamba kulikuwa kuna party ambayo Harmonize alikuwa anafanya yeye pamoja na meneja wake Jembe pamoja na DJ wa Harmonize ambaye ni DJ7 Worldwide na watu wengine kibao. Walikuwa katika boti, na katika boti ile bwana ndipo Harmonize akavujisha hicho kionjo cha wimbo ambao unakuja hivi karibuni baina yake yeye na KALIGRAPH JONES. Na kwa bahati nzuri zaidi ni kwamba Harmonize bwana ameamua aweke wazi kwamba ngoma hiyo inatoka lini. Umeona bwana? Ngoma hilo linatoka lini? Kwa mujibu wa Harmonize ameamua aweke mambo wazi baada ya kuvujisha kionjo hicho.
Ila Mungu Baba ndo kapanga nisimame.
Umeona bwana? So hiyo ndo ngoma ambayo inakuja hivi karibuni. Ngoma inatoka mnamo tarehe 13 Februari. Kwa mujibu wake Harmonize Konde Boy ameshaweka mambo wazi kwamba mnamo tarehe 13 Februari mwaka huu hapa 2023, kabla ya siku ya Valentine's Day, yani siku moja kabla ya Valentine's, ndiyo siku ambayo ngoma hii itaachiwa na KALIGRAPH JONES. Yani hii ni collab ambayo Harmonize ameshirikishwa na nadhani hivyo kama sikosei, lakini kwa mujibu wa tumepita katika page ya Harmonize mwenyewe kuangalia kwamba yeye mwenyewe pia ameweka ujumbe gani, ambapo ameandika kwamba KALIGRAPH JONES featuring the biggest single boy in the world tarehe 13 mwezi wa pili Kwame. Ngoma inaitwa Kwame bwana. Hiyo ndio vitu hivyo, ndo jinsi ambavyo yeye mwenyewe Harmonize ametupa kama ametunotify kwamba ngoma inaitwa Kwame. Na ngoma hiyo bwana ni ngoma ya mtu mzima yeye mwenyewe Harmonize, ngoma ya KALIGRAPH JONES ambayo amemshirikisha Harmonize. Sasa baada ya hapo ni kwamba page tofauti tofauti kiukweli zimeanza kuripoti kuhusiana na swala hilo, kwa sababu watu wengi sana baada ya kuona zile video ambazo zilivuja zikiwaonyesha wako behind the scene wakiwa na shoot, na director wa video hii ni Hanscana by the way kutoka Tanzania, wakiwa kule Kenya, wameshutia Kenya hii video. So watu wengi sana walikuwa na shauku kwamba hii ngoma inatoka lini, hii ngoma inatoka lini na vitu vingine kama hivyo. So Harmonize amekuja kuweka wazi kwamba mnamo tarehe 13 Februari ngoma inatoka. Sasa hapa kuna page hapa imeandika kwamba goma litaachiwa tarehe 13 Februari. Baada ya siku kadhaa hapo nyuma wasanii Harmonize na KALIGRAPH JONES walionekana wakiwa location pamoja wakishuti video. Siku ya leo Konde bwana ameshare kionjo cha ngoma hiyo kwenye Instagram account yake. Konde ameshare video hiyo akisikiliza wimbo ambao unakuja hivi karibuni, na akaandika kwamba KALIGRAPH JONES featuring biggest single boy in the world tarehe 13 mwezi wa pili, hashtag Kwame. So hiyo ndo ngoma inavyokuja. Sasa kuna watu wamesifia sana baada ya kusikia tu kionjo cha wimbo huo. Kuna watu wamekuja wamesifia sana zile verse ambazo ameziandika Harmonize katika hiyo ngoma. Hapa kuna mtu hapa ameandika kwamba bwana huyu ndo fundi wa muziki kwa muda wote. Alafu akasema kwamba kama yupo anayepinga Nina uhakika ikifika tarehe 13 mwezi huu atajua kwa nini alipingana na hii kauli. Save the date Kwame, hashtag Kwame tarehe 13 Februari. Haya, kuna page nyingine hapa pia wameripoti hivyo, pia wameandika kwamba bwana, kionjo cha wimbo wa KALIGRAPH JONES na Harmonize kinaitwa Kwame. Wameandika kwamba baada ya siku chache zilizopita kuonekana na nini, wameelezea the same thing. So pia vile vile bwana, tukapita katika page ya KALIGRAPH JONES tuone na yeye pia je, amepromoti ujio wa hiyo track ambayo watu wengi sana wanaitarajia kwamba itakuja tarehe hiyo, tarehe 13 mwezi wa pili. Of course, KALIGRAPH JONES bwana ameshare kabisa kipande cha video ambayo kinaonyesha KALIGRAPH JONES bwana ameshare kipande cha video ambacho kinamuonyesha akiwa yuko location, yani kipande cha video akiwa wanashoot. Sasa hiyo ngoma inaitwa Kwame tarehe 13 mwezi wa pili, afu akaandika pale respect the OGs na vitu vingine kama hivyo. So hivyo ndio mambo yanavyokuwa, na kuna watu hapa kaja akacomment hapa, ambapo KALIGRAPH JONES mwenyewe pia akaja akajibu. Kwa mfano kuna mtu hapa amekuja amecomment akasema kwamba that's my name Kwame, alafu KALIGRAPH JONES akasema kwamba and now it's my name too, salute to the king. So hicho ndio kitu ambacho kime happen. So watu wengi sana kiukweli wamekuja kutoa support hapa. Kuna wakina Petimani wakuache, kuna wasanii wengi tu hapa kutoka Bongo huku Dar es Salaam Tanzania wamekuja hapa kutoa support au kutoa shout out. Nadhani watu wengi sana nadhani watakuwa wanaisubiria kweli kweli hii ngoma, kwa sababu hata yeye mwenyewe pia KALIGRAPH ameandika hapa kwamba this one is gonna be fire, Kwame the OG, Hanscana just sent me the first cut of the video, akiwa anamaanisha kwamba bwana, hii ngoma itakuja kuwa moto. Yani hii ngoma itakuja kuwa moto, Kwame ni original, Hanscana amenitumia kipande cha hii video nimeicheki, and you all ain't even ready for this, let's go, respect the OGs, akiwa anamaanisha kwamba hata nyinyi wenyewe sidhani kama mko tayari kwa hili. Umeona bwana. So hii ndo ngoma bwana ambayo inakuja inaitwa Kwame, kati ya KALIGRAPH JONES msanii kutoka Kenya 254 akiwa ameshirikiana na Harmonize Konde Boy. Ngoja tuone wabongo wamekuja kuzungumza nini baada ya Harmonize kushare kwamba ngoma inakuja hivi karibuni mnamo tarehe 13 Februari. Huyu hapa anaitwa King Breg TZ amesema kwamba huyu hajawahi kutoa nyimbo ambayo inaeleweka. Ngoma zake ni mbovu kabisa, hili linaonekana. Okay. Kuna mtu hapa akaja akasema kwamba huyu jamaa kila siku ni haters tu, alete uandishi mwingine basi. Okay, kuna mtu mwingine amesema kwamba bwana kila siku anaimba ukwame, acha uoga, toa ngoma kali. Kwa mtu amesema bwana tumechoka taarabu zake huyu jamani, aje. Yani hapa watu wengi sana nadhani wamechoshwa na ngoma za Harmonize ambazo zinahusiana na kama vile kutupa vijembe kwa watu ambao wanamchukia, watu ambao wanataka kumrudisha nyuma na vitu vingine kama hivyo. So ukiwa kama mdau, hebu weka maoni yako katika comment section bwana, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha una like, una share na kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.